Nguvu za umeme baada ya EPRA kuidhinisha pendekezo la KPLC kuongeza bei ya umeme. KPLC inasema kuwa imekuwa ikipata hasara kutokana na ruzuku zilizowekwa na kuwa imechukua muda kabla ya kuangazia upya bei ya umeme. Brian Amwai na utathmini wa taarifa hii kwa kina.
Be an increase in electricity costs. I want to assure the country there will be no additional charges today or going into the future on electricity bills.
Miezi miwili baada ya kauli hiyo ya Rais William Ruto, Wakenya watalazimika tena kugharamia zaidi bei ya umeme kufuatia mapitio ya ushuru na mamlaka ya udhibiti wa nishati. Katika taarifa ya EPRA ilibainisha kuwa bei za umeme kuanzia tarehe 1 Aprili mwaka 2023 zitaongezeka hadi asilimia 63. Katika bei hizo mpya, wateja wamegawanywa katika makundi, huku kundi la kwanza linalotumia uniti 30 wakitakiwa kulipa shilingi 12 kwa uniti moja kutoka shilingi 10, huku wanaotumia uniti 11 na 10 watalipa shilingi 15. Kundi la tatu linalotumia kati ya uniti 100 na 500 watalipa shilingi 15 na senti 80. EPRA imefichua kuwa imeidhinisha mapendekezo ya KPLC ili kupata pesa za kutosha ambazo zitatumika katika kurekebisha au kubadilisha miundo msingi ya KPLC na kubadilisha ile iliyozeeka. Kenya Power imesema kuwa bei hizi mpya zitawapa mapato ya bilioni 184.9 katika mwaka wa fedha wa 2023/24. KPLC wanatarajia kurekodi mapato ya shilingi bilioni 189.6 katika mwaka wa fedha 2024 na 2025. Mwaka 2025 na mwaka 2026 unatarajiwa kurekodi mapato ya shilingi bilioni 193.7. Mnamo Oktoba mwaka 2020, Kenya Power iliwasilisha ombi kwa EPRA ili kuongeza tozo za nishati kwa miaka 3 ijayo. KPLC inateta kuwa mara ya mwisho kuangaziwa kwa bei ya umeme ilikuwa Julai mwaka 2018 na ilikuwa imeidhinishwa kwa muda wa mwaka mmoja, na tangu hapo kumekuwa na mabadiliko. Mjadala huu wa gharama ya umeme umekuwa ukiendelea kwa muda. Januari mwaka 2022, KPLC iliwasilisha ombi kwa EPRA ili kuidhinisha ombi la kupunguza viwango vya nishati kwa asilimia 15, mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, ilitumiwa tu kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia Januari mwaka 2022 hadi Disemba mwaka 2022. Hii ilikuwa ili kuruhusu kuangaziwa upya kwa ununuzi wa nguvu za umeme. KPLC inasema kuwa utumiaji wa punguzo la asilimia 15 lilipelekea upungufu kwa mapato ya bilioni 26.
Naam, habari hiyo ya